Leo tulipokuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuhakikishia kwamba mpango wao mkakati wa kuungana pamoja na serikali yetu katika kufanya maboresho ya miradi mbalimbali ndani ya Tanzania inaendelea, na ametuhakikishia kwamba JICA kama taasisi itaendelea kufanya kazi kupitia ubalozi wa Japani nchini Tanzania kuainisha maeneo yenye uhitaji mkubwa ili tukae pamoja na serikali tuweze kuona namna tutakavyotekeleza miradi hiyo. Waziri Mkuu wa hapa Japani ameridhia na amemwagiza balozi wake kufanya kazi na serikali kupitia miradi ya kimkakati ambayo inahitajika. Kwa sasa tumemjulisha kwamba tunalo tatizo la barabara zetu kutokana na mvua nyingi. Huko liko azimio la awali kabisa la kukarabati barabara kutoka Morogoro kwenda Dodoma, na serikali ya Japani ilichukua hilo. Kwa hiyo tumewakumbushia leo watekeleze mradi huo, lakini tumeingiza barabara mpya ya kutoka Kibiti kwenda Lindi ambayo imeharibika kwa kilomita zote, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekubali kuchukua barabara hiyo na amemwagiza Mheshimiwa Balozi aende akaikague, alafu watu wa JICA nao wakaikague ili serikali ifanye maamuzi ya kutunga mkono serikali yetu katika kukarabati barabara zilizoharibika baada ya mvua kubwa kuharibu barabara hizo.